Na mada yetu kwa siku ya leo inasema kwamba uwepo wa timu mbili kutoka Tanzania katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inatoa picha gani kwa maendeleo ya soka letu katika taswira ya Afrika? Skanda.
Yes. Kwanza sikumbuki katika kumbukumbu zangu kama ilishawahi kutokea, Mbwiga atanisaidia kama imewahi kutokea Tanzania kwa wakati mmoja toka michuano hii imeanzishwa katika huu mfumo mpya na kuwa na timu mbili kwenye makundi katika kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Si ndivyo Kiemba? Sidhani kama imewahi kutokea.
Kwa mara moja.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza. Mwaka jana Yanga alicheza shirikisho, Simba alicheza klabu bingwa.
Yeah.
Lakini mwaka huu zote zinacheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika makundi tupatupa, katika makundi yako mangapi? Yako makundi manne ambazo ni timu 16.
Ndio. Yes.
Tanzania tunatoa timu mbili. Si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa kwanza, lakini pili inaonyesha namna gani ligi yetu inaendelea kuimarika. Kwa maana unapotoa timu zaidi ya moja kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, maana yake ligi yako inaonyesha ubora na inaweza kushindana. Kwa maana bahati mbaya ama bahati nzuri, ligi ya vilabu barani Afrika tofauti na ligi nyingine. Lazima ucheze raundi ya mchujo ili kwenda katika makundi ama kwenda katika ile draw. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kwetu inaleta taswira ya ukuaji katika ile mandhari ya bara la Afrika. Yeah.
Kiemba, inatupa taswira ipi sasa, kwa sababu tunapeleka timu mbili hatua ya makundi, na kwa soka la Afrika kwetu sisi ilikuwa ni tia maji tia maji miaka hiyo. Wewe umecheza unakumbuka.
Cheza sana, safiri sana, lalamika sana.
Umesafiri sana. Umeona? Sasa kupeleka timu mbili kwa wakati mmoja kwenye hatua kama hii inatoa picha gani kwenye maendeleo ya soka la Tanzania kupitia uso wa Afrika?
Kwanza ni kwa mimi nizipongeze timu ambazo zimeingia hatua hiyo kwa maana zimeamua kushindana. Unajua mara nyingi sisi tulikuwa tunashiriki. Tunashiriki kwa sababu ilikuwa ukisafiri kwa mfano unaenda labda kaskazini, huduma zote unahudumiwa na timu mwenyeji.
Oho.
Hatukuwa na huo msuli wa kuweza kufika pale mkatafuta chakula chenu, mkatafuta gari la kwenu, mkatafuta nini. Tulikuwa tukifika pale ni wageni kweli kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile advantage za Kiafrika zilikuwa kwa kiasi fulani zinatuathiri.
Do.
Lakini kwa sasa timu zetu zinashindana na zimejaribu kutengeneza daraja la ushindani kama ambavyo timu zingine zinashindana barani Afrika.
Yes.
Kwa maana ndani ya kiwanja zinajaribu kutengeneza standard ya uchezaji, lakini pia wachezaji ambao wanazitumikia hizo timu kwa wakati huu, lakini pia nje ya kiwanja wamekuwa imara zaidi.
Standard.
Kwa maana leo timu ina bajeti ya kutanguliza watu wanasafiri, kutengeneza mazingira timu ikija itafikia wapi, watafanya wapi mazoezi, kwa sababu nyakati zile mnategemea wenyeji wawapeleke uwanja wa mazoezi.
Yes.
Wanaweza wakawapeleka uwanja wa mazoezi ambao mazoezi yenu hayawezi kufanyika.
Usokeni huko.
Lakini pia wanaweza kuwekeni hoteli, ukakuta hoteli ile ni night club. Kwa hiyo kunakuwa hakupatikani ule utulivu.
Kadanse mwanzo mwisho.
Mipango
Lakini sehemu ya kula pia mnaweza kwenda kula sehemu ambayo ni mchanganyiko na watu wengine na mwingiliano mwingi, kwa hiyo unakuta wana disturb kiasi hicho. Kwa sasa hivi mimi naona vilabu vyetu vimejaribu kutengeneza standard, japo mimi huwa siamini kama ndio kiwa daraja la ligi yetu. Huwa naamini ni vilabu vichache vimeamua kusogea mbele na kwenda kushindana na wengine ambao wanashindana.
vimeamua kukua.
Hivi tunaweza kusema kwamba soka limeporomoka kwa wenzetu kiasi kwamba sisi tunaonekana kupata hiyo advantage?
Hapana, halijaporomoka, ni kwa sababu sisi tumeamua kuwafuata pale walipo. Kwa hiyo ili wenyewe ionekane wana nani, inabidi wasogee kutoka pale
Okay.
Wasogeo.
waende sehemu nyingine, kama ambavyo kwa hapa kwetu kama ikiwa leo Ihefu sijui Tanzania Prison sijui JKT watakwenda kwenye level ambao wako Simba, Yanga na Azam, basi tunaweza tukawahesabu hawa kama wameporomoka, lakini kumbe tunashindwa kuangalia hao wengine wamepiga hatua na kuwasogelea. Kwa sisi tumeamua tumesogea kwa timu zetu, baadhi zingine bado zipo kwenye level yao. Na ukitaka kuangalia ligi yetu vizuri na kuipa daraja, tazama wakati nacheza JKT Ruvu na Mashujaa.
Ha. Ni vuru valala.
Ndio hapo daraja la ligi.
Unajua mimi niliona siku ile mechi nikaangalia mechi ya ligi kuu hii standard.
Tatizo lako mdogo wangu huna kifua.
Hamna. Kuna mechi ukitazama ile standard of playing, yani unapata mashaka unajua.
Unajua ukuaji wa ligi unachangiwa na vitu vingi sana. Tofauti pengine viwango vya timu ni moja ya sababu, miundombinu, utawala na vitu vingi, lakini pia financial stability ya ligi. Kama unavyoangalia, mimi naweza nikasema uwepo wa maingizo mengi ama mianya mingi ambayo inaingiza pesa kwenye ligi yetu imeifanya ligi yetu imekuwa katika ukanda huu wa CECAFA kuliko ligi nyingine. Ukiangalia ligi ya Kenya, ukiangalia ligi ya Uganda, ukiangalia ligi ya Rwanda, ukiangalia ligi ya Burundi, Djibouti, Sudani, tuna sisi kama tunaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu vilabu vingi vinaanza kutengeneza ukawaida wa kiwango fulani cha uwezo wa kifedha. Sio uwezo mkubwa kama ambapo wanao Azam ama wanao Ihefu, lakini ukiangalia katika hali fulani, kila siku nampa mfano Kiemba. Kwenye ligi hii ya mwaka huu ya Tanzania bara msimu huu ni vilabu vitatu tu ndio sio vilabu vinavyotoka katika taasisi.
Oh yeah.
Ni vilabu vya wanachama. Ni Simba, Yanga na Coastal Union. Lakini vilabu vyote ukiangalia Ihefu, tumeenda Ihefu pale, uliona namna ambavyo
Pazungumze vizuri Ihefu bwana.
Wewe kijana ujiangalie.
Kwa hiyo ukiona namna ambavyo Ihefu wamewekeza biashara zao ambazo zinasababisha ile timu kuzaliwa. Ukiangalia namna ambavyo Azam biashara zilizo nyuma zinasababisha kuendeshwa kwa ile timu. Ukiangalia Mtibwa Sugar, ukiangalia Kagera Sugar, ukiangalia Tanzania Prisons na vitu kama hivyo. Kwa unaona namna ambavyo vile vilabu vinatengeneza nguvu na kuipa ubora ligi.
Oh yeah.
Kwa maana vile vilabu sasa vina uwezo wa kushindana, vina katika level ambapo hatuwezi kusema level kubwa, lakini vinashindana katika level fulani hivi.
Kiemba anacheka.
Kiemba ananielewa anachokisema.
Nimecheka aliposema hatuwezi kusema.
Au ndio tusiamini vicheko.
Mimi na sipingani na Tupa, ila mimi nachoamini kwamba ligi imekuwa maarufu, lakini kiwango cha kucheza bado kina safari
No, okay.
Sio kikubwa sana.
ndefu. Ila ukiziangalia Simba na Yanga zikiwa zinacheza, ukatumia kama kipimo cha ligi yetu, basi ligi imesogea.
Shughuli imeisha.
Ila mimi ninachoamini katika ligi bwana, tunasemaga ligi bora kabisa ni EPL. Na ukiuliza kwa nini bora, wanakwambia pamoja na mambo yote ya kifedha, lakini ndani ya uwanja timu zinavyocheza na mwanzo wa ligi mpaka katikati unaweza usimjue bingwa nani.
Yeah. Yes.
Lakini hiyo hiyo EPL kukiwa na mechi ya Luton Town dhidi ya Forest au Bournemouth AFC dhidi ya Sheffield United, unajua ni tofauti ikicheza na Manchester United labda na au Bournemouth,
Yes. Oh yeah.
Yeah.
au ni tofauti ikicheza Arsenal na Chelsea the Blues. Mimi naamini katika kila ligi haiwezekani watu wote wakawa na uwezo bora kiufundi, kwa sababu vitu vimekuwa vikitofautiana kuanzia fedha, si ndio bwana?
Kabisa.
Ufundi unatengenezwa na fedha, na ukitaka kujua hivyo, baadhi ya vilabu ambavyo vina uwezo mzuri kidogo wa kifedha, iwe England, iwe Spain, iwe German, iwe Tanzania, uwezo wao kidogo wa kiufundi ni tofauti.
Daraja linabadilika.
Oh yeah.
Tizama namna ambavyo KMC wanacheza. Ukiangalia KMC wanavyocheza, unaona kabisa ni tofauti na timu fulani ambayo ipo kule, haina kidogo, haiko vizuri kimzigo. Lakini ukiangalia hata namna ambavyo timu nyingine tofauti na KMC, Umewazungumza hao Ihefu. Kiukweli ukimuona pale namna ambavyo Neva Tegere anacheza, ukimuona Yakuba Sonyo, ukimuona Shishimbi anavyocheza, ukimuona yes kipindi hicho ukiona unaona kabisa kuna kitu cha tofauti kidogo.
Sonyo kwa sasa hivi hayupo pale. Yes, kipindi hicho. Yeah.
Kwa hiyo mimi bado naona kidogo tumesogea kusema kweli.
Yes. Na tukirudi sasa kwenye mada, na tunapata taswira gani barani Afrika, si ndio? Kwa ligi yetu kuwa katika, I mean, kwa ligi yetu kutoa timu mbili kwenye klabu bingwa. Na kurudisha kidogo tupatupa, umeizungumzia EPL vizuri, si ndio? Au turudi kwanza.
Awe maliza. Maliza hoja yako.
Turudishe change.
Twenzetu.
Ukiangalia EPL vizuri, ukimwangalia Manchester City mfano, mdhamini wake mkuu
Eti.